Waxaad tahay naftaydii.
Thank you so much, Mheshimiwa. The chief guest siku ya leo, our brother, His Excellency Governor Nanok, the host governor, my brother, Ambassador Mahmoud Abdi, the Iron Lady of Wajir, Her Excellency Madam Khaira, Governor of Mandera, ambaye pia ni chairman ya FCDC, Governor Ali Roba, the governor of my first county of Marsabit, Governor Mahmoud Ali, engineer, our friend, our brother, Governor Ali Korane from Garissa, our majority leader, Adan Barre Duale, the deputy governors, members of parliament, our sister, Ambassador Rukia Subo, all the protocols observed. Assalamu alaikum. Hamjambo watu wa Wajir. Alhamdulillah, kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kunipatia nafasi kufika hapa siku ya leo, na ni declare kwamba mimi interest yangu Wajir ni kuwa rafiki ya Wajir. Sitaki women rep ya Wajir County. Mimi nimetosheka kuwa women rep ya Isiolo County. Ya pili, najua deputy governor yetu wako hapa, lakini pia mimi kama mama wa county wa Isiolo nawaletea salamu ya watu ya Isiolo, sana sana salamu ya governor ya Isiolo County ambaye angekuwa hapa na sisi siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya alikuwa hajisikii vizuri. Kwa hivyo ameniandikia message akasema, wewe pia tuma salamu zangu na apologies yangu. Kwa hivyo na hope governor umepata. Najua deputy governor yetu ako hapa atasema. Ya pili, mimi leo niko na furaha sana kukuja hapa na kuhudumia handshake mashinani. Handshake gani? Ya mashinani ambaye imeletwa na gavana yenu ya Wajir. Huyu gavana mimi yeye ni kama my political mentor, kwa sababu tulikuwa na yeye URP akiwa treasurer yetu, na mimi naweza sema, na nilikuwa nasema hata wakati ya campaign, hata nikikuja hapa leo nilikuwa nakumbusha na watu wengine, kwa sababu kule Nairobi siasa ikipangwa, watu wakisema Mohamed Abdi hawezi ingia, mi nilikuwa namwambia hiyo ni ya CBD, lakini hapa mashinani watu wa Wajir nilikuwa najua wako na yeye, kwa sababu huyu mzee ako na very unique qualities. Sio mtu ako na fujo. Mimi nasema kwa sababu nilifanya kazi na yeye. Sisi tukiwa tuna damu ikichamuka, kwa sababu sisi ni wadogo, alikuwa anatuambia tuliza mama, tuliza. Kwa hivyo I know is a very humble man. Si mtu ako na madharau. Unampigia simu anashika. Na nikafikiria akikuwa governor atabadilika. Nikamjaribu siku moja, alipick within one ring. Kwa hivyo mimi mheshimiwa, Your Excellency, I respect you. Mimi tulijuana when I was a young girl nikiwa nafanya kwa bank. You are my customer na hujabadilika. That's what I wanted to tell watu wa Wajir. Endelea hivyo. Sasa nikimalizia, kwanza nataka nirudie yale mambo yamesemwa na Mheshimiwa Sofia ya kuwa sisi kama jamii ya wafugaji, especially sisi wale Waislamu, tuko na shida mingi katika nchi hii. Shida ile imetusumbua sana ni mambo ya passport.
Na mimi nilisikiza County Commissioner akisema watu waende wa register NIMIS. Sasa tutaregister NIMIS namna gani? Na hata ile cheti ambazo tuko nazo bado inatusumbua. Saa hii tu ni wakati ya Hajj. Mimi mwenyewe nimepeleka karibu wazee 50. For the last 2 months nafuata mambo ya passport. Na sio passport mpya, ni passport ambaye wanataka kupata the new generation na kutengeneza ile imeisha. Kwa hivyo Monday tumesema sisi kama wajumbe tunajipanga na tuna march hapo Nyayo House kuhakikisha ya kwamba watu wetu wamepata hiyo passport. Ya mwisho, kwanza nirudishie watu wa Wajir, wajumbe na senators kwa ile unity ambayo wameonyesha, kwa sababu leo naona mko full house. Sisi kule Isiolo tulikuwa Jubilee, tukakuwa independent, wengine wakakuwa PDR, lakini baada siasa iliisha, tulikuja tukafanya the first handshake ever. In fact, tukafanya kazi pamoja. Sahi all MCAs, governor, MPs tunafanya kazi pamoja. Ikifika wakati wa 2022 tunajua kila mtu atajipanga. Kwa hivyo nawapongeza viongozi ya Wajir, naona wote wako hapa na wamefanya handshake, na hiyo sisi tunawasupport. Nikimalizia, mimi sijui kuficha. Sisi kule Isiolo tumejipanga, kwa sababu usipojipanga utapangwa. Wale wanatuambia msiongee siasa ya 2022 wanataka kutupanga, na sisi hatukubali kupangwa. Kwa hivyo sisi kule Isiolo tumesema mara hii tutaongea na sauti moja. I hope Wajir mko tayari kuongea. Na sisi tukasema 2022 tutachagua hustler kama sisi, ule ambaye baba yake hajakuwa president, alikuwa anauza kuku na njugu, na mnajua ni nani? Ni nani? Haya, sisi wa kule Isiolo tumesema Ruto tosha 2022. I hope nyinyi pia mumesema. Asanteni sana.
Gabadhaasayto.